Wanasema kwamba kitendo cha kuingia nani Harmonize kupambana kupeleka nguo zikawa zimtosha yule bwana mwenye Harmonize kapeleka mpaka suruali ikawa inamfikia kwenye magoti huku, ndio yule bwana amekataa, mkaondoka. Harmonize jana usiku saa 2 amekwenda kwa sababu polisi na amesaidia kabisa mpaka yule bwana akapata dhamana akatoka.
Katoka.
Unaelewa? Watu wanasema Harmonize kupambana kote kwa ataka featuring, yani ile Buga remix, kwamba bwana aone kwamba bwana kapambana.
Buga Remix.
Kwa hiyo ule huruma sasa
Afanya naye.
Afanya naye buga.
na kitendo cha bwana kumchukua, Harmonize akamchukua kaenda mpaka nyumbani, na ukizingatia nyumbani kwake kuna studio pale sebuleni kushoto hapo.
Studio ndani. Mnajua nyumba vizuri.
Kwa hiyo anampigisha mistari.
Jana akampigisha mistari Buga.
Mistari. Buga.
Alafu leo wanasema Harmonize amekoa mpaka yani kapitiliza kwenye remix.
Nani sikufiche?
Na wewe asubuhi nikakuona umeamkia pale. Yale yale mgea.
Niliamkia pale kukagua. Asubuhi sebuleni.
Mbea huyo.
Sebuleni
Amelala pale.
Ndio haya pesa ulitumwa uende.
Na sasa hivi Kajala kanipa ruhusa, sasa hivi naingia mpaka ndani, sasa hivi sikai nje.
Ya kuingia. Kajala yatakukuta mambo. Wewe mwacha kuruhusu.
Kwa hiyo asubuhi nikaenda moja kwa moja wakati nafanya nakimbia, nikaingia sebuleni pale. Kana msubiki ukweli.
Ukamkuta Kizz Daniel.
Ndo alikuwa anaamka, Kajala alikuwa anaandaa magimbi nini.
Hivi hujamchamba hata maneno mawili kidogo Kizz Daniel, unaambia wewe uwe na akili wewe.
Sasa ukiwa naye ni noma ukimsema noma kwa sababu anaonekana yuko very weak. Yaani kama kitu kimemgusa. Lakini swala alosema Jose, swala remix, yani kwa hii wema aliofanya Harmonize, hata kama remix ikubali isikubaliki, lazima ngoma afanye naye.
Kapata.
No, okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe jana kuna neno lake moja alisema, I just want to have a memory here. Sasa memory utaiacha vipi? Lazima kufanya kazi na Konde. Na uzuri pale kuna studio.
Baada ya kuwaudhi watu anataka kuacha memory.
Atakufanya memory. Kwa hiyo kuna swala la collab tegemea.
No, okay.
Na kitendo cha jana kuchukuliwa na Harmonize kupelekwa Konde Village. Kwanza kamheshimu Harmonize. Unajua alikuwa anamchukulia labda Harmonize atakuwa anaishi kwenye chumba na sebule, unajua. Yaani jana alipofika alimuuliza, is this president house au it's yours?
Ila ndo hajaheshimu nguo zake.
Nisikize.
No.
Ndio nguo hazimtoshi.
Hazimtoshi fupi.
Akamwambia hii ni nyumba yangu, nimenunua kwa pesa ya mziki. Kizz Daniel akamtazama mara mwisho akasema nakuheshimu. Na hii kuhusu kolabo tegemea ndugu yangu.
No.
Yaani kolabo ndio dua zetu.
Kwa hiyo kashaondoka au bado yupo?
Yuko hawezi kuondoka, yupo siku 4 hapa na saizi asubuhi wanaelekea Oysterbay kwenda kuzungumza negotiation.
Halafu
Ya atalipa vipi, lakini tutakuwa naye hapa siku 3.
Mwijaku si anatakiwa kufanya show si Malawi, si Zimbabwe, Rwanda.
Na Rwanda Jumamosi inayokuja Rwanda.
Atawaye.
Atawahi, si bado muda hapo, kwa sababu mpaka amalize tujue tunalipa vipi. Kama kuna Harmonize atakaomsaidia nyingine ataongezea yeye alipe, akishalipa ndio tumrudishie passport yake.
Sasa umwambie anapokuwa anatembea sasa hivi zile nguo awe anatia katika lile begi la mkononi la kuweka ndani ya ndege lile dogo.
La ndani.
Kwanza anasahau vipi begi la nguo?
Sikwamishe watu.
Mtu anashukaje bila begi lake?
Sio kusahau yeye.
Si ndege.
Ndege, yani ndege mizigo ilijaa.
Ndege ikiwa unaunganisha safari ge unakuwa hauoni mizigo.
Unaweza ukasahau, okay.
Kwa hiyo mzigo wake ukawa umedelay, umekuja na ndege ya nyuma. Kwa hiyo sio tatizo.
Husna.
Sio tatizo.
Husna.
Kakera watu huku sio tatizo kitu gani?
Husna.
Mtu umefanya makeup umeingia nini, hata angesema kesho tunarudia bado ingenifanya kesho nirudi tena saluni nifanyeje?
Eti umelipa kiingilio chako. Watu wamependeza, wameenda wamekaa wanamsubiria afya atokee bwana.
Hasara zile.
Husna.
Amekosea.
Hivi karibuni nchi iliwakilishwa na kwenye mashindano ya dola kule nchini Uingereza na mwanariadha anaitwa Simbo, na akapata ile ushindi wa pili yule.
Ndio.
Na tuliongea naye hapa Mwaidaka.
Ushaelewa? Nchi inatafuta wanariadha wazuri kabisa. Kumbe hakujulikana DJ wetu Scratch Design ana mbio kiasi kile.
Kwa nini?
Baada ya chupa kwanza kuruka pale jukwani, aliacha gari akapita huko Mwananyamala kwa miguu.